Halmashauri ya Wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara imemwinua ndugu Muhibu Khatibu Nahama mwenye ulemavu wa viungo kwa kumpa mkopo wa shilingi milioni 8 ili kuendeleza ujasiriamali wake wa kutengeneza viatu. Ndugu Nahama amekuwa na utaalamu wa kutengeneza kiatu hata akikiona kwenye gazeti. Faida Online TV hatukuwa nyuma katika hili. Tumefika kiwandani kwa ndugu Nahama ili kupata historia yake. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mwaka jana nikawa halmashauri nimepata mkopo wa kikundi cha walemavu, nikawa nimeuendesha ule mkopo. Kwa bahati nzuri halmashauri walipokuja kuitembelea ule mkopo wao, wakaona kazi ambazo wanazifanya, wakawa wamejiridhisha, wakaamua waniletee mwenge hapa barazani ili wakaangalia shughuli ambazo nazifanya. Kwa hiyo wakaja wakaona zile shughuli ambazo nazifanya. Baadaye yule mkimbiza mwenge akawa ametoa agizo la kunitatulia changamoto ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo nashukuru halmashauri ikawa wamenikopesha pesa, walinikopesha pesa 8,654,000 ambayo niliweza kununua kuongeza mashine ile mpya, lakini pia nayo na mashine nyingine ndogo kidogo ambayo iko hapo na nikawa nimeweza kufanya marekebisho ya ofisi kama mnavyoona, nikawa naendelea na shughuli zangu kama hivi. Mimi natengeneza hivi za sampuli ya Kimasai, lakini pia sana sana hivi ni mtaani tu huku baada ya kuangalia mazingira nini wateja wanahitaji. Lakini kilichonikalisha chuo ni viatu vya kuingiza, ndio navitengeneza vile. Sasa vipo pale natengeneza kutokana na namna jinsi mtu anavyohitaji au anavyoniletea oda. Anaweza akahitaji buti, kiatu kirefu, lakini pia kawaida tu, zote hizi nazishughulikia. Na pia kwamba si lazima kwamba labda hata kama akiniletea gazeti tu kwamba lina picha ya kile kiatu, nikiiona basi kama vile vifaa vya kuweza kutoa kile kiatu vipo, naweza nikatoa kama kilivyo.
Mwaka wa fedha uliokwisha tumefanya jitihada kubwa, mojawapo kuhakikisha tunatoa mikopo ya 10% kutoka katika mapato ya ndani, kwa maana 2% watu wenye ulemavu, 4% kwa maana ya wanawake na 4% ya vijana. Kwa hiyo jumla ni 10%. Na fedha ambayo imetoka ni milioni 250 kwa mwaka huu kwa kukopesha vikundi mbalimbali vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini sambamba na hilo, katika fedha za marejesho ya vikundi hivi ambazo zilikopeshwa mwaka wa fedha mwingine tumeweza kutoa takribani milioni 100. Kwa matokeo yake tumeweza kutoa milioni 350 kwa ajili ya kuhakikisha tunawezesha wananchi kiuchumi.